Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Killy pamoja na Harmonize, Konde Boy Mjeshi na Konde Gang kwa ujumla. Watu bwana wanasema kuwa Killy bwana hakupaswa kutoka kutolewa pale Konde Gang kwa sababu Killy anajua sana mziki na mziki wake unapendwa na mashabiki kuliko Cheed. Kwa hiyo manake sasa imekuja kama maoni ya watu ambao bwana amejitokeza na kusema kuwa wao wanaonelea kuwa bwana pale Konde Gang wangechukua tu uamuzi wa kumtoa mtu msanii mmoja kuliko kuwatoa wote, lakini inavyoonekana manake wote hawa sijui ni ndugu ya kitu kama hicho, kwa sababu inavyoonekana ni kwamba wanashirikiana wote katika muziki wao. Manake hata kule Kings Music waliweza kutoka wote kwa pamoja. Kule Kings Music Alikiba alikuwa na mkubali sana Cheed, yani Alikiba alikuwa na mkubali sana Cheed, yani sana yani. Lakini Killy alikuwa akubaliki sana kwa Alikiba. Unaona bwana Cheed, hata Alikiba kuna interview yake moja hivi alishagawahi kufanya akasema kuwa msanii ambaye anaimba sana pale Kings Music wa kwanza akampa nafasi Cheed, alafu wa pili akampa nafasi mdogo wake, na watatu akampa nafasi Kaituga. Unaona bwana, kwa hiyo manake Cheed alikuwa anakubalika sana pale Kings Music, lakini Killy amekuja kukubalika sana Konde Gang kwa sababu mziki wake muonekano unapendwa sana. Ukiingia hapa kwenye akaunti ya YouTube ya huyu Killy, kwanza subscribers wake wameongezeka sana toka hata walipoingia pale Konde Gang. Subscribers wake waliongezeka sana. Sasa hivi ana subscribers 231,000. Na baada ya kuingia pale aliweza kutoa nyimbo kama Roho ambayo hii hapa hivi. Nadhani hiyo ngoma watu wengi sana wanaifahamu. Inaitwa Killy Roho. Mpaka sasa hivi ina 1.5 million
Asubuhi kumepambazuka,
na ina mwaka mmoja tu.
wa ubavu sikuoni,
Anasema asubuhi kumepambazuka, ubavu wangu sikuoni.
shazoea tunamka wawili,
Anasema nishazoea tunaamka wawili,
jirani twatazama
sasa majirani zangu nitawatazamaje usoni?
usoni, anza kusali nomba kwa rabu,
Naanza kusali naomba kwa rabuka,
hiki kipengele siponi,
hiki kipengele kweli siwezi kupona.
mimi sitabaki kiwili.
Anasema kwamba atabaki kiwiliwili kwa sababu penzi lake mpenzi wake hamuoni. So hiyo ngoma ndo ya kwanza kabisa kutoka kuitoa akiwa pale Konde Gang, na ukiangalia spidi yake ni kubwa kwa sababu yenyewe na mwaka mmoja watu milioni 1.5. Lakini wimbo ambao wa kwanza kutoa akiwa pale kwa Alikiba ni huu hapa ambao amemshirikisha Alikiba mwenyewe, inaitwa Gubu. Huu hapa hivi. Na hii ngoma ina miaka miwili na mpaka sasa hivi ina milioni 1.8. Kwa hiyo hii ndo ngoma yake ya kwanza kabisa hata kuwa huko kwenye YouTube channel yake. Ngoma yake ya kwanza ni hii ambayo amemshirikisha Alikiba ambayo inaitwa Gubu, ina milioni 1.8, miaka miwili. Lakini kwa Harmonize pale baada tu ya kuingia pap akatoa ngoma yangu Roho ambayo ina sasa hivi ina mwaka mmoja milioni 1.5. Akaja akatoa ngoma nyingine tena inaitwa Mwisho ambayo ina milioni 3. Milioni 3. Lakini vile vile akaja tena akatoa ngoma yangu ambayo amemshirikisha Harmonize inaitwa Ni Wewe. Audio tu yenyewe ina milioni 2, video ina milioni 6. Kwa unaweza ukaona hapo kwa Harmonize amepata views wengi sana. Maendeleo yake yamekuwa ni makubwa sana kulinganisha na kule kwa Alikiba. Lakini pia akaja akatoa inaitwa Vumilia. Hii ngoma yuko peke yake, miezi 5 na 770,000. Akaja tena kutoa ngoma inaitwa Kiuno, yuko na Ibra, miezi miwili ina 927,000. Kwa hiyo huyu jamaa of course pale kwa Harmonize amepata views wengi sana.
Amepata views na subscribers wengi sana. Kwa takriban views hapa kama milioni 1, milioni 4, milioni 6, milioni 12, milioni 13, milioni 14, 15. Kwa unaweza ukaona kwa Alikiba ndani ya mwaka Harmonize pale amekaa ndani ya mwaka mmoja tu amepata views kama milioni 15. Kitu ambacho kiukweli watu wanasema kuwa Harmonize hakupaswa kumwachia huyu msanii kwa sababu video pamoja na nyimbo zake zilikuwa zinapendwa sana na mashabiki. Ukilinganisha na Cheed, Cheed yeye kiukweli pale Konde Music Worldwide hajapata kitu kabisa yani. Hajapata kitu kabisa yani. Kwa sababu pale ngoma yake ya kwanza ambayo kaweza kuitoa pale akiwa pale Konde Music Worldwide ni hii hapa ya Wandia, ambapo Wandia yenyewe mpaka sasa hivi mwaka mmoja na watu 428,000. Hiyo ni video 428,000. Baada ya pale akaja akatoa ngoma inaitwa Final, mpaka sasa hivi ni watu 232,000 ndani ya miezi 11. Kwa hiyo unaweza kuona huyu kidogo mwendo wake ni mdogo sana. Lakini pia akaja akatoa ngoma inaitwa Ndoa, mpaka sasa hivi na miezi 8 watu 344,000. Unaona bwana. Lakini pia akaja akatoa EP ambayo mpaka sasa hivi hata views wake kidogo hawajaondoka sana. Kwa hiyo ndio maana watu wanasema Killy alikuwa anatakiwa abaki pale Konde Gang, azidi kufanya kazi under Konde Gang kwa sababu kulikuwa na mafanikio makubwa sana kuliko ya Cheed. Kulikuwa na mafanikio makubwa sana kuliko ya Cheed. Lakini sasa ndo hivyo inavyoonekana ni ndugu na wanapendana, so inabidi washirikiane kwenye lolote ambalo linatokea, wanaenda kuanzisha maisha yao mapya.